Kwa majina naitwa Grace James Msuya, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu diploma katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo.
Okay. Na binti mzuri sana, umekuwa na miaka mingapi?
Na miaka 21.
21.
Yeah.
Okay, 21. 21 inaweza kuwa na experience nzuri sana kwenye mambo ya mahusiano na mapenzi. Kwa upande wako wewe inaweza kuwa mapenzi kwenye mahusiano umeingia ukiwa na umri gani?
Siwezi kusema ni mzoefu sana au nina experience sana, lakini nimeanza nikiwa na miaka 19. Lakini sikuwa serious kwa sababu ni vile mambo ya kitoto kitoto sana hivyo.
Tupe experience yako ndogo ambayo unayo wewe. Hiyo ndogo ambayo unayo.
Yaani kwa vitu ambavyo nimejifunza au nimejifunza jinsi ya kuishi na mtu kwa kumsoma tabia, kwa sababu ili uweze kuishi na mtu vizuri lazima ujue tabia yake, ujue nini anapenda, nini hapendi, ili muweze kwenda wote sawa.
Yeah.
Lakini pia care, love, kwa sababu hivyo ndio vitu vya msingi zaidi. Bila care mambo hayawezi kwenda. Mwenzio akiwa na tatizo lazima uonyeshe kujali, kwamba kuthamini tatizo lake ni la kwako, na yeye pia atathamini vivyo hivyo kwamba tatizo lako ni lake pia.
Okay. Labda unahisi wanaume ambao umewahi kuwa nao kwenye mahusiano wapi wamekwama au wapi wanakwama ambao umewahi kuwa nao kwenye mahusiano?
Naweza kusema kwamba si wote, lakini kwa ambavyo nime experience ni kwamba yani airtime haupati muda wa kutosha wa wewe kukaa naye kuzungumza naye yale mambo ambayo wewe unahitaji kuzungumza naye. Mfano, mimi naweza kusema kwamba tukiwa mbali hatuwezi kujuana zaidi au kufahamiana zaidi. Wewe uko mbali, mimi niko mbali, hatuwezi kufahamiana zaidi. Lakini vile ambavyo tunajenga ukaribu.
Wewe hutaki mahusiano ya mbali.
Yeah, sipendi. Lakini pia kitu ambacho napenda zaidi ni kumfanya mpenzi wangu awe rafiki yangu, kwa sababu ile inanifanya nimzoee zaidi, nimjue zaidi kwa vitu ambavyo anataka, vitu ambavyo anapenda, hivyo.
Okay. You got somebody who loves you so much. Amekupa fursa ya kukufuata popote pale ulipo. How do you care about you? Kwamba umempata mtu ana experience ya kukufuata popote pale ulipo, anytime, any place ambapo upo wewe. Unajipa experience ipi kwenye hilo? Au ni unaweza ikawa inakusumbua kwamba mtu anakuwa anakusumbua muda wote anakufuata, au ndo mwanaume sahihi kwako wewe wa namna hiyo?
Unajua kila mmoja yuko na protocol zake in love. Nina principles zangu mimi kama mimi, na sipendi kwenda against vile vitu ambavyo mimi navitaka. Kwa hiyo yeye kuwa ananifuata it depend ananifuata kwa sababu zipi, kwa sababu most of men in nowadays wana, yani niseme yes, ni uongo, lakini wanapenda sana drama, yani wana pretend maisha. Atakuja leo, nimekupenda, yani anaonyesha kabisa kwamba ana nia. Exactly. Lakini finally akifanya kile ambacho yeye anakihitaji, then anatafuta njia ya kwenda. Shaona? Kwa si kila atakayekuja basi nitamsikiliza. Ni kitu ambacho haiwezekani.
Sawa, umesema una principle zako. Tupe at least ya mbili tatu ya principle ambazo wewe umeziweka kwenye mahusiano na unatamani kuzisimamia kwenye mahusiano yako yote mpaka mwisho wa wewe kuondoka duniani.
Kwanza kabisa mimi sipendi kudanganywa. Yaani ukiniambia kitu alafu ukanidanganya nikagundua kwamba unanidanganya, nitakuchukia.
Moja hiyo.
Yeah, sipendi uongo. Lakini pili, nikisema uongo, yani hata zile fake promise unaniahidi kwamba nitafanya kitu fulani and then finally unaenda against, unless nigundue kwamba kuna changamoto iliyotokea na haikwepeki. Yeah, hivyo.
Ukiwa na mwanaume mmoja upo naye sehemu, alafu kuna mwanaume mwingine anakupenda sana, naye pia anakutafuta. What do you do?
Nitadeal na yule ambaye niko naye, kwa sababu yule ambaye niko naye nimeshampa airtime. Sasa nikienda kwa mwingine, yeah, si nzuri.
Na yule mwingine unamweka kwenye nafasi gani?
Nitamfanya tu awe kama rafiki yangu hivyo.
Kama itawezekana, lakini though anasema kwamba hauwezi kufanya mua ukawa fimbo hata siku moja, sababu kuna siku utashikwa na njaa utautafuna. Kwa ikishindikana hapo, nikiona hawezi kuwa rafiki kwamba atavuka mipaka ya kirafiki, basi taachana naye, ataendelea na maisha yake, nitaendelea na ya kwangu.
Single or dating? Upo single au upo kwenye mahusiano?
Dating.
Okay. For how long?
No, hiyo ni secret. Siwezi kusema na muda gani.
Okay.
Wewe ni mwanafunzi na upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Unakuwa una manage vipi masomo na mahusiano?
Maliza hilo na mimi langu.
Actually kwa upande wangu ni kwamba sipo karibu na, nimesema kwamba sipendi mahusiano ya mbali, lakini in another part nayafurahia kidogo kwa sababu yananipa muda wa mimi kukaa kufanya mambo yangu. Yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu, kwa sababu kwa akili zetu sisi sio wote ambao tuna akili ya kumanage mambo yote mawili. Wengine kama sisi tukifanya kitu leo hakitoki akilini until labda month ipite. Sasa mpaka mwezi upite means kwamba hauwezi ukaingiza kitu kipya cha darasani. So mahusiano yangu ya mbali na yananifurahisha au yananipa amani kwa sehemu, though I don't trust huko aliko kwamba je, yuko vizuri kama ambavyo mimi na expect au vile.
Na kuhusiana na wanafunzi wengi hasa watoto wa kike, tafsiri mtaani kwamba ni wadangaji sana. Hili wewe unalichukuliaje na ni kweli au vipi?
Au unadanga?
No, hapana, sidangi, ila nasikia vitu vya namna hiyo kwamba watu wanasema ni wadangaji wadangaji. Yeah. Kwa ambavyo naelewa au kwa ambavyo nafahamu swala la udangaji ninavyoambiwa na wenzangu au ninavyohadithiwa, kwa sababu tukikaa sisi huwa tunaambiana mambo tofauti tofauti, kwamba mimi nina mtu fulani, huyu atakwambia mimi nina date na fulani, anaweza kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, lakini in all them ana mmoja ambaye anamwamini. Kwa pale tunamportray kama yeye pia ni mdangaji tu, kwa sababu ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja alafu unasema kwamba yupo ambaye unamwamini, yani yeye ndo the best, still upo kwenye hilo hilo kundi. Kwa wapo.
Unafikiri hicho kwa wasichana ambao wapo chuo kinasababishwa na nini kuwa na mtu zaidi ya mmoja?
Actually a strong reason naweza kusema kwamba ni tamaa, kwa sababu hamna aliyokamilika na hamna mwanaume ambaye anaweza akakutimizia kila kitu, kwa sababu yule sio mzazi wako. Kwa hawezi akatimiziwa, akiona hawezi kutimiziwa kila kitu na yule mwanaume aliyeko naye, means kwamba lazima atatafuta namna ya kupata vile vitu anavyovitaka. Sisi tumetawaliwa sana na tamaa, alafu tamaa ikishatutawala ni kwamba kile ambacho nakiona na nakitaka kwa wakati huo, basi lazima nitatafuta mbadala wa kukipata. Mbadala huo ni upi? Basi atatafuta mwanaume mwingine wa kumsaidia kile kitu ambacho yeye anakihitaji.
Wanaume wapo wengi sana, na kama unavyosema wanaume ni waongo, na wadada mmekwisha weka kwamba wanaume baba yao ni mmoja, mama yao ni mmoja. Yaani mimi mamangu mimi na mamake na J19 na mamake na mwingine ni mama yetu ni mmoja. Tabia zetu mnasema zinafanana. Unatumia njia gani kumfahamu kwamba huyu ananipenda, huyu hanipendi? Lakini pia kwenye experience yako umekuwa kwenye mahusiano unajua kadhaa wa kadha, na tangu miaka 19 leo mpaka 21 umepitia pia kwenye mahusiano mengi mengi kidogo. Natumaini. How do you know that this guy is ananipenda sana na huyu hanipendi sana? Wakati huo pia wanaume tunatajwa kwamba baba yetu mmoja, mama yetu mmoja.
Kwa upande wangu linakuwa zito kidogo, kwa sababu sijawahi yani kutamka kauli kama hiyo kwamba wanaume wote ni baba yenu mmoja au mama yenu ni mmoja. No, sijawahi sema hivyo, lakini naweza kusema kwamba mimi kama mimi binafsi nina kanuni zangu kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba nitaangalia vile vigezo. Je, hivi vitu ambavyo mimi navitaka yeye anavyo? Kama hana, sidhani kama tutakuwa tuna match. Unajua the normal say kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja. So kama hatu match basi nitakuacha.
Okay, kuna mwanaume umewahi kumuumiza moyo wake. Unaweza ukatuambia kidogo ilikuwaje?
Nimewahi kumuumiza yani
Nafsi yake, umewahi kumuumiza moyo, maybe kakupenda na uka wanasema ku break heart.
Siwezi sema kama nimemuumiza au sijamuumiza mtu, kwa sababu hiyo ni heart touching yake, yani yeye ndo ana feel hayo maumivu.
Ila maybe majibu yangu sometimes yanakuwa mabaya kwa sababu it depends na how wewe umeni approach. Utakuja, kuna wengine wakija, yani mtu analazimisha kitu kiwe kama ambavyo yeye anataka. Mfano, nimeona kitu kimoja, mtu anasema kwamba lazima nifanye yeye anavyotaka. Ukizingatia ni marafiki, hatuna mahusiano, lakini yeye anataka kile ambacho anakitaka kiwe kama ambavyo yeye anataka. Je, yeye anaangalia tu upande wake, upande wangu hautazami. So mtu wa namna hiyo actually nitamjibu vibaya kwa sababu kitu chake anachokitaka au ambacho anakitamani haangalii pande zote mbili, anaangalia tu upande wake. So mtu wa namna hiyo siwezi.
Kuna vitu ukivitazama vinakufanya unawapenda sana wanaume. Natambua bana kuna muda ukiwa kwenye mahusiano kinaweza kikakupelekea ukawachukia wanaume, lakini kuna kitu ukikitazama kwa wanaume unakipenda sana na unawapenda sana wanaume. Ni kitu gani?
Actually mimi napenda sana mpira wa miguu. So nikiona wale players wanaocheza mpira, ni mfuatiliaji mzuri sana. Kwa hiyo huwa naangalia vitu vya namna hiyo, kwa hiyo nafurahi kwamba yes, anacheza vizuri, ana perform vizuri hivyo.
Mchezaji yoyote ambaye unampenda? Unaweza kutajia?
Kwanza kabisa mimi ni mshabiki wa Simba.
Okay. Wow.
Kwa
Kama mimi.
Vizuri. Kwa wale wachezaji wote wa Simba mimi nawapenda, lakini kuna the best ambao mimi kama mimi nawakubali.
Kuna mchezaji yoyote wa Simba umetamani, kiukweli Meddie Kagere, Luis Miquissone, Chama. Of course kama ingekuwa Mwenyezi Mungu kanijalia na nimeweza kukutana naye, angeweza kuwa mpenzi wangu, au hata kama asingeweza kuwa mpenzi wangu, at least tungedate in a short time.
Actually sijawahi tamani niwe na mpenzi mcheza mpira, ila napenda tu kazi zao. Napenda ambavyo wana perform, napenda ambavyo wanafanya hivyo, lakini sijawahi tamani kwamba eti ni date na fulani, ni date na fulani. No. Kwanza sipendi kudate na mtu famous. Yeah, sipendi.
Na masuala ya wanafunzi, lakini pia katika kuwa na mahusiano. Swala hili kwa upande wako unafikiria ni liko vizuri au kama mwanafunzi adili na elimu tu kwanza alafu mahusiano baadaye, wewe unalizungumziaje hili swala?
Actually siwezi kulizungumzia kwa mapana sana kwa sababu sio muelewa sana wa masuala hayo. Though parents wanatu encourage sana kwamba masuala ya mahusiano tuweke pembeni, tudili na masomo. Sasa sisi ndo tunasema tunakengeuka, tunafuata njia zetu ambazo tunazitaka. Lakini kama mtu anaweza kumanage, it's okay, hakatazwi kwa sababu mahusiano yanaanza na urafiki kwanza. Urafiki then mengine ndo anatokea. Lakini kama atakuwa yani direct hawajaanza na urafiki, yani wamekutana tu then wameenda wamefanya wanavyofanya, finally huyu amepata mimba, labda amepata magonjwa, vitu kama hivyo, kwake itakuwa ina madhara. Kwa hiyo hatuhitaji mahusiano ambayo yanaleta madhara kwetu au yanatu affect sisi. Yeah.
Kwa upande
Unatamani kuolewa?
Yeah, natamani.
Okay, umewahi pata mwanaume anataka kukutambulisha kwao na anatamani kukuoa? Ilikuwaje?
Sio ilikuwaje, ila ni kwamba mimi tu ndo sijawa na utayari huo kwa sababu naona kile ambacho nimekidhamiria bado hakijatimia. Natamani nimalize, unajua mi kitu ambacho sipendi in life ni niishi maisha ya kumtegemea mtu. Actually ukikaa na mtu ambaye ana maisha yake, labda mwanaume ana kazi, ana kila kitu. Wewe ukifika ni kwamba kila kitu unategemea kwake kwa sababu huna kazi, huna chochote. Means hata kwenda saluni tu utahitaji yeye ndo. Hata kama unanyoa hausuki, lakini utahitaji support kutoka kwake. Sasa kila siku ile inakuwa kama utumwa. Kwa hiyo it's better nikatafuta cha kwangu na yeye akiwa na cha kwake. The day yeye amepata shilingi 10 na mimi nimepata 10, tukichanganya basi maisha yanaenda. Alafu hakutakuwa na dharau kwamba anazalisha na mimi nazalisha, maisha yanaenda.
Piskali kwako ni ipi? Maana wewe pia ni piskali.
Nini maana ya piskali?
Hebu tuambie.
I need to know from you kwamba nini maana.
Nimekuuliza wewe.
Mimi sifahamu maana ya piskali. I normally hear that word piskali, piskali, but it's sijui.
Hajawahi kukwambia kwamba wewe ni piskali?
No.
Hebu tuambie sasa katika mahusiano ambayo labda useme mahusiano ambayo kwa upande wako ilikuwa yani maeneo mazingira ambayo ni ya ajabu ulikutana naye kiasi kwamba yani mpaka ukasema da, huyu mtu nimekutana naye katika mazingira ambayo labda
Kama leo sisi tumekutana na dada mmoja mzuri sana pale mochwari.
Mochwari ya.
Mimi nimempenda, of course. Chukua namba yake, wewe kwa upande wako. Mazingira gani ambayo uliwahi kukutana naye ukasema, "Ah, mazingira ya ajabu sana"?
Mazingira Ni kwamba mbona kama siamini hivi yani.
Sielewi yani.
Swali ni gumu, lakini naweza kusema ni rahisi pia. Actually, yani labda nielezee mahusiano yangu ya kwanza, yale ya kitoto toto, yale ya uongo na kweli, kwa sababu seriously nimesema nilikuwa na miaka 19, lakini ile lying lying